Ukidhani kuwa hili ni gofu utakuwa hukukosea, lakini la kusikitisha ni kwamba sehemu hii wanaishi ndani yake vijana ambao wale waliokuwa wakipanguswa vichwa vao na mkono wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na huku Bwana Mtume akisema, ana mimi wakafilul yatim, na yule ambaye atakuwa ni mwenye kumlea yatima, atakuwa ni mwenye kumsimamia yatima, atakuwa ni mwenye kumsaidia yatima, hususan yatima ambaye ana shida, fil janna, tutakuwa peponi. Hakadha, tutakuwa peponi na tutakuwa karibu mfano wa ukaribu wa vidole hivi viwili.
Mimi ni mama wa hawa mayatima, na kilio changu hawa mayatima nasikitika toka walipofiliwa na baba yao. Mahali kama mnapowaona sehemu wanayoishi mayatima hawa. Na mimi kama mama naomba mjitokeze Waislamu muweze kuwasaidia hawa mayatima, maana time yoyote au saa yoyote hii nyumba iweza kuangukia hawa mayatima.
Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, hali ndiyo hii tuliyoiona. Wakati wowote nyumba itaporomoka, na ikiporomoka itawaporomokea mayatima kama hawa.
Kwa hivyo ni sisi wajibu wetu kuwaomba nyinyi Waislamu ndugu zetu mtusaidie, maana kwa hakika nyumba iko katika hali mbaya sana, hali ya kuanguka. Basi nawaomba kwa unyenyekevu kwamba ukiwa kuna muna uwezo wowote mtusaidie ili tuisave hii nyumba, na inshallah na Mwenyezi Mungu hawezi kuwawata.
Labda mmetumia pesa ngapi mpaka hapa mlipofikia?
Mwanzo tulifanya kama sisi watoto wa ami zake, watoto wa bin ami zake na family ya Sheikh Muhammad Abdullah Masud, tukaweka mikakati ya kufanya fundraising ya kuitengeza ile nyumba na kujaribu kuanza hii process. So tumechanga kama 300,000, na gharama zilotumika mpaka sasa ni kutafuta approval ya NEMA, kutafuta approval ya Construction Commission pia, na alhamdulillah tumepata approvals, lakini wale contractors wote tuliowaleta walioangalia wamesema hili jumba si la kushalikiwa tena, lazima litiwe nguzo ndio liwe madhubuti. Ombi letu zaidi ni tusaidiane, na inshallah mwenye kutoa fi sabilillahi kusaidia hawa mayatima, inshallah jaza yake fi dunya wal akhirah inshallah.
Tumeishi nao alhamdulillah tangu baba kuondoka, which aliondoka 2012 na sasa tuko 2020. Alhamdulillah wanaishi, tuwakaa nao vizuri, tujaribu kuangalia kwa hali na mali tuwezavyo, lakini sasa tumefika wakati ambao hii nyumba iko kwa hali mbaya sana.
Assalamu alaikum, jina langu ni Fatma, nasoma Star of the Sea na miaka 10.
Assalamu alaikum, jina langu ni Zubeda, nasoma skuli Star of the Sea na miaka 7.
Assalamu alaikum, jina langu ni Aisha na miaka 11, nasoma Star of the Sea, niko darasa la 5.
Assalamu alaikum, jina langu ni Adija Mahmud, niko class 8, nasoma skuli ya Star of the Sea na miaka 14.
Ndugu zangu Waislamu, yule ambaye ameweza kuguswa na hali kama hii, basi usichelewe kutia mkono wako katika mfuko na kuweza kuwasaidia mayatima hawa kupitia nambari zinazopita katika runinga yako.